Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Gari kubwa aina ya Scania imeyagonga magari mawili ya kubebea abiria maarufu kama Hiace katika eneo la Sakina lililopo mkoani Arusha baada ya gari hiyo kubwa kukosa mwelekeo na kuyagonga magari hayo. Baada ya kutokea kwa ajali hiyo, hawa ni mashuhuda wakizungumzia yale walioyaona katika ajali hiyo.
Kwa jina naitwa Bosco Godson, ni mkazi wa hapa Sakina. Kwa kweli kwa hii ajali, chanzo kikubwa cha madereva wa aisi sana sana wengi wanakula mirungi. Kwa sasa wakati tunafanya usafi hapo kwenye ile aisi moja hapo katikati tumekuta pale, nimekuta kuna mfuko wa mirungi na tumefagilia pale chini pale pembeni. Umeona?
Ile ambayo imepata ajali.
Hii hapo hasa na ile binduka zimepata mbili ile pale mbele sasa. Ile aisi ambayo tulikuwa tunafagia fagia pale katikati, kuna aisi mbili zimepata ajali, kuna moja imetumbukia mtaroni ambayo imebinduka imekaa mguu juu, na kuna nyingine iko pale katikati ya barabara pale.
Umekuta nini?
Katika kufagia fagia tumekuta kuna mfuko wa miraa pale mbele upande wa dereva pale, mirungi sasa. Madawa kulevya yani short. Na ndio maana inapelekea mpaka na sisi watu wa dereva ambao tunaendesha usafiri wa toyo tunapata anasababisha ajali kubwa sana. Maana unakuta dereva taxi toyo, dereva rahisi anaendesha aisi anakuchomekea hapo mbele. Yote ni kwa sababu ya andas. Wanasemaga andas. Anawahi kuwaisha abiria ili akapaka aendelee kuchanja. Unaweza kwenda kuandasika. Na ndio maana imepelekea anapigiwa honi mingi na huyo jamaa Scania. Andas imeshakamata, haiwezi kufanyaje? Kwa ile honi haiwezi sikia yani. Kwa hiyo kwa ushauri naomba wawe makini, maana na sisi watu tunaendesha toyo wanasababisha ajali kubwa sana. Marafiki zetu wengi wamefariki kupitia madereva ice. Umeona? Kwa hiyo tunawaomba wawe makini. Ndilo tu mkuu.
Naitwa Sadiki Abdalla Mohamed, ni mkazi wa maeneo haya ya Sakina hapa. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa watu wa Aisi. Kama wangekuwa watu wa Aisi wameona ili tukio mapema na walivyopigiwa honi wangesikia, wangetoka kabisa nje ya barabara, wangemwachia mtu wa semi yeye apambane na hali yake. Lakini watu wa Aisi wao wakawa wanagombania hizi 400 400, wamebana kati kati ya barabara. Mwisho siku mtu wa semi akaamua kuwagonga. Leo hiyo wamesababisha maisha ya watu wamekuwa hatarishi hapa na mazingira yamekuwa machafu kabisa kwenye hili eneo. Tunawashauri watu wa Aisi wawe makini. Kwa zile honi walizopigiwa wangekuwa makini, wangeelewa, wangekaa mbali, wasinge sababisha hii ajali iliyotokea sasa hivi. Wao watu wengi wamefariki hapa, wengine wamepata maajali ya ajabu ajabu yasiyoeleweka. Tunaomba watu wa Aisi wawe makini kabisa, wawe makini na maisha ya watu, kwa sababu wanafanya mzunguko wa kuzungusha watu katika eneo, katika mji wetu wa Arusha. Jamani, tunawaomba sana.
Hii ni kauli ya kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo akizungumzia kuhusiana na ajali hiyo.
Na kuweza kugonga magari madogo matatu, magari ya abiria maarufu kama daladala, kwa hiyo na kusababisha majeruhi. Tulipata 9, lakini tuliambiwa kwamba watatu hali zao hazikuwa nzuri na wote walikimbizwa katika hospitali yetu ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu. Mpaka sasa hivi tunaendelea kufuatilia kujua chanzo cha gari hiyo kukosa mwelekeo na kusababisha ajali hiyo ambayo imesababisha madhara ya watu 9.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.